Man stands position, standing position, drop the weapon to 3 6 inches, scan left, scan right, weapon unsafe, back it.
Jambo la kwanza ni kuwapongeza vijana kwa kazi nzuri na maonyesho mazuri ambayo tumeyaona hapa. Hongereni sana vijana wetu. La nyuma hii kata ilikuwa ina matukio mengi sana ya ajabu, lakini kwa sasa hivi matukio haya yamepungua kwa kiasi kikubwa, na hii ni kazi nzuri ya jeshi la polisi. Ni vizuri ukatambua juhudi za kujenga kituo chetu cha polisi kata ya Chang'ombe. Kile kituo tulikianzisha sisi viongozi na wananchi wetu wa kata ya Chang'ombe. Lakini kwa nini tulikianzisha? Ni kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yanatokea kwenye kata yetu. Tukasema moja ya jambo kubwa ambalo tunaweza tukalifanya na tukaacha alama kwenye kata yetu ya Chang'ombe ni kujenga kituo kikubwa cha polisi. Juhudi zile tukazianzisha sisi viongozi na wananchi wetu wa kata ya Chang'ombe, tukachangia, tukatoa fedha zetu mfukoni, tukashirikiana na jeshi la polisi. Makamanda wako walikuwa wanakuja wanatoa mpaka mifuko ya simenti. Kina Samuel hao tulikuwa tunawabana kweli wanatoa.
Vikundi vitakufa, vitadumu. Nashukuru kwa kuniahidia hivyo, vitakufa, vitadumu. Na niwaombe sasa wale ambao mtaona hawafai wanaanza kukengeuka, msikae naye kwenye hivi vikundi, muondoe kabisa. Muwe na sheria, kanuni za kuongoza hivi vikundi, kwamba huyu nadhani mnavyo, si vipo kanuni zenu. Mtu ambaye anakengeuka tumuondoe, kwa sababu na mwingine yupo pale kwa ajili ya kuchora dili tu, yeye ni mtu wa kuchora ramani, kwamba kuchora ramani sio ramani za majengo hizi. Yeye anaangalia leo twende hapa, jamani leo hawapo, anachora ramani kwamba leo ameenda upande huu, mkimgundua jamani msikae naye. Ndio maana tunachagua hata viongozi, kuna watu wafaa hivi, vijana ambao wafaa hivi, muondoe, msikae nao kabisa. Na nyie msiwafumbie macho, kwa sababu watawaondolea sifa yenu. Lakini hata ukamataji wenu uwe salama, kwa sababu msipofuata sheria na taratibu itaonekana hivi vikundi vya wauni, lakini nyie sio wauni, ni wazuri. Kwa hiyo ndio maana nasema visimamiwe, wakaguzi wa kata visimamieni, viongozi wa serikali, watendaji, madiwani, mvilee hivi vikundi, ni muhimu sana. Na niwahakikishie tunataka kata zote ziwe na hivi vikundi. Wale wauni majambazi sio yao, kwa hali ndiyo iona hii, wakae chonjo. Chang'ombe hawana nafasi ya kukaa hapa.
Kwa majina yangu naitwa Hilton Charles Steven, ni mhitimu wa mafunzo ya polisi jamii kata ya Chang'ombe. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya kufika siku ya leo kuhitimu mafunzo haya. Kwanza mafunzo haya yamenifanya kuwa kijana ambaye mzalendo. Kikubwa tumejifunza kuhusu uzalendo, tuwe watii na kufuata sheria na kulinda amani ya mitaa pamoja na mkoa wetu. Tunaahidi tu kwamba mitaa yote itakuwa salama, sio Chang'ombe tu, hadi mitaa ya jirani. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Dodoma nzima inakuwa salama, uhalifu unapotea kabisa.